J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Usajili ambao wanaufanya unaonekana kuwa ni wanachukua wachezaji quality, wachezaji wenye hatari. Kuna mtu bwana ameniambia ili Simba msimu ujao awe bingwa, kipimo sahihi cha ubingwa wake ni kumfunga Yanga Afrika katika michezo yote miwili. Unaona hilo?
Iko wazi, hizi ndio timu mbili ambazo zinakupa ubingwa na zinakunyima ubingwa. Yaani ukimfunga Yanga ina maana una uhakika wa kuchukua ubingwa. Mfano Simba msimu jana yeye amegawa pointi 6 kwa Yanga. Ina maana alifungwa raundi ya kwanza ile ya papatu papatu, Kevin Kijila anajiweka, lakini baadaye wanafungwa kwenye dabi ile goli 2-2. Simba ameenda bila mazoezi pale. Na ndio mechi ambazo zilikuwa zinafahamu maamuzi. Unajua kwa sababu gani? Ligi ni marathon, ligi ina mechi nyingi sana. Hapa katikati anything can happen. Hakuna mtu aliyotarajia Simba angetoka sare na Coastal Union. Hakuna mtu aliyotarajia ile sare ya goli 2-2. Yaani Simba atangulie mbili afu Coastal anarudisha mbili, alafu mechi inaisha hivyo. Hakuna mtu aliyotarajia. Hakuna mtu aliyotarajia Simba angeshindwa kumfunga Fountain kwake si chini ya goli 5. Chasambi akajiweka, ngome ikaenda 1-1. Point 2 zilidondoka zingine. Hakuna mtu aliyotarajia ile mechi ya Azam Simba kushindwa kushinda. Ile mechi Simba alikuwa anashinda. Sema tu ndio hivyo, mambo mengi yakatokea wakapoteana. Kwa hiyo Simba alidondosha pointi 6 katika mechi 3. Yanga mechi 2 pointi 6. Kwa hiyo tofauti uliokuwepo ni kwamba Yanga mechi zake ni 2 pointi 6, alafu Simba mechi 3 pointi 6. Hiyo tu ikaondoa kwenye race. Lakini kama wakianza hesabu zao vizuri, ubingwa huwezi ukamtegemea Yanga na Simba kama wakapanga karata zao vizuri. Kwa maana hapo ikatokea labda Yanga kashinda mechi zake zote, Simba kashinda mechi zake zote, ubingwa hapo unaweza ukategemea kwa Yanga ama kwa Simba, kwa maana wafungane au mmoja achukue point 3 au sare, alafu watu wakahesabu magoli. Lakini kama itatokea mmoja akadondosha either point 1, point 2, point 3, point 6, au unaweza ukapata. Lakini kama timu iko strong, heavy, ukampiga Azam, ukampiga Singida, ukafunga zote, Simba na Yanga ndio mechi ya maamuzi. Sasa mara nyingi ndio inakuwa hivyo kwa sababu ni vigogo wote wana uzito mkubwa. Na Simba wa awamu hii hapaswi kuwa mnyonge kwa Yanga, kwa sababu tayari ameshaonekana amekuwa mnyonge sana, na mpaka sasa hivi Simba anatia aibu when it comes kwenye head to head. Simba na Yanga wanapokutana, mashabiki wengi wa Yanga wana confidence zaidi kuliko wa Simba. Yaani Simba hata wamemsajili Messi au Ronaldo. Kwa nini? Kwa sababu amebondwa sana. Yaani kila wakutana anabondwa. Sio, unaelewa eh? Kwa hiyo sasa hivi hata ukimleta labda Zizou, Zidane au labda umlete kocha gani, wengi tu makocha wakubwa duniani kina Pep Guardiola, Yanga bado atakuwa na wana hiyo experience, lakini pia Yanga bado atakuwa na hiyo confidence kuliko Simba. So lazima wakubali kwamba walishafanya makosa huko nyuma na wanapaswa kushinda vipi, ni aina ya wachezaji ambao wamewasajili kwa sasa. So naamini kwenye upande wa dabi ya Kariakoo awamu hii haitakuwa nyepesi kama ambavyo tumeshuhudia zilizopita. Sababu ukiangalia sajili za Simba zinashtua sana ndugu yangu. Neo Maema, una mtu Alassane Maodo Kante, una mtu Morris Abraham, una Jean Charles Ahoua, una Jonathan Sowah, una Elie Mpanzu Kibisawala, Kibu Dennis amerejea, kina Ladack Chasambi, sijui una Steven Desse Mukwala, sijui una Mutale, Kagoma yule pale, chini pale kuna mchezaji anaitwa nani yule kutokea Coastal, Semfuko Charles. Alafu chini kuna wale mabeki Dirok, lakini pia kuna Hamza, kuna Chamou Karaboue. Yaani ukiangalia utaona Simba imekamilika. Wanaenda kucheza na Yanga iliyokamilika. Kwa hiyo hapo sasa ni mbinu za makocha kuamua. Walau kocha Fadlu Davids amepata experience tayari kwa upande wa ligi msimu jana amemaliza yote na akagonga hadi nafasi ya pili. Dakika za jioni ndio Yanga anachukua ubingwa. Tayari Fadlu alishawaonyesha watu kwamba na hata tuzo zikitoka ile ndio kocha bora wa msimu. Huyu wa Yanga anayekuja ni mpya, kwa hiyo bado ana kazi ya kujifunza ndani ya klabu ya Yanga huyu bwana Romain Folz. Kwa hiyo Romain Folz yeye wakati anasoma ligi, Fadlu yeye tayari gari limechochea. Fadlu ana advantage kubwa sana kwenye ligi msimu ujao. Issue ni kwamba wata maintain hizo mechi zake zote, ataweza kushinda. That's point. Kama atafanikiwa, Simba bingwa mapema sana. Yaani kama Simba ataenda kushinda mechi yake ya kwanza dhidi ya Yanga, Simba bingwa. Yaani kwa mfano Simba kwenye ngao akichukua, alafu ikatokea kwenye ligi wanakutana ile na Yanga ile, Simba akampasua Yanga Afrika, Simba bingwa. Kwa sababu gani unajua? Hakuna timu, kwa sababu ukiangalia msimu jana Simba imegonga watu sana kaka, piga watu sana. Na awamu hii wameongeza watu, wana lidude likubwa mtu kama Jonathan.
Neo Maema anakimbia uwanja mzima, Mpanzu ndio usiseme, pale chini kuna Morris, Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo ukiona ni timu fulani ambayo imekabilika. Kila idara, kila position ina zaidi ya wachezaji wawili. Kwa hiyo wana uwezo wa kuweza kupambana kushinda. Wakimpiga Yanga mechi ya kwanza, chukua hiyo. Leo tarehe ngapi leo? Unaweka kwenye tarehe 5 Agosti, eh?
Tarehe 4, tarehe 5.
Ya leo tarehe 5 Agosti. Sawa sawa. Weka kabisa kwenye diary yako. Simba akianza kumfunga Yanga raundi ya kwanza ligi kuu, Simba bingwa. Ila Simba akifungwa na Yanga raundi ya kwanza, Yanga bingwa.
Kwa sajili za Young Africans, kikao ambacho wamekaa siku ya Jumapili, tumesikia wakisema kwamba mafanikio waliyopata msimu uliopita kwa upande wao wanayasahau, wanaanza upya na sajili ambazo wamezifanya. Unategemea msimu unaofuata kwao utakuwaje?
E bana, Yanga wameongezea wachezaji. Yaani Yanga wameboresha kikosi. Yanga unajua msimu ndo amesajili zaidi, ameboresha zaidi kikosi kwa sababu kuanzia eneo la kiungo amemtoa daktari. Unajua replacement ya Daktari Khalid Aucho sio swala kawaida kawaida. Watu wanaweza kaongea kwa sababu watu wanafikiria mpira ni kama chumvi tu, ukiweka kwenye mboga inakolea tu. Vup. Mpira ni process, lakini pia mpira ni kama gambling, kama karata hivi kwamba tunachezesha karata hapa, atakayekula joka ale, atakayekula sijui mbuzi, sijui atakula nini. Haya. Sasa kinachotakiwa ni kwamba huyu Conte, Bala Conte aweze kuimprove mapema na kuprove hilo kwamba yeye ana uwezo wa kucheza zaidi ya Khalid Aucho. Najua ana uwezo huo, lakini Khalid ni aina ya wachezaji ambao kuwapata nchini kwetu kwenye ligi yetu ni ngumu sana, sababu ni mchezaji aliyo cement ubora wake, ameonyesha klasi ya kwake ya tofauti. Anaondoka pale kwa heshima, Yanga amemweka Bala Conte. Bala Conte najua nimemshuhudia akiwa na wale Sfaxien ya Tunisia, ana uwezo mkubwa, lakini anapaswa kuadopt. Je, haraka haraka anaweza kuadopt mazingira ya ligi, anaweza compete katika ile nafasi na anaweza kuonyesha ubora wake au maswali mengine. Lakini ukiangalia kwa haraka haraka utaona ameboresha katika eneo la kiungo pia Mohamed Doumbia. Na Mohamed Doumbia ni mchezaji mzuri, lakini msimu mzima hakucheza. You have to notice kwamba jamaa hakucheza msimu mzima. Sasa anaingia ndani ya Yanga. Cha kwanza ni mmoja wa wachezaji ambao anatakiwa kwanza kujiimarisha zaidi mazoezini. Kwanza apewe special program ya kwake kujiimarisha, kugain momentum. Baada ya hapo anaingia kwenye mazoezi ya jumla sasa na timu. Sijui naelewa vizuri. Ni bonge moja la mido ambaye ana uwezo wa kufanya balaa kubwa sana uwanjani. Na ni mmoja wa wachezaji ambaye anaweza kufanya vizuri kwa sababu hajaimbwa pia, lakini kwa profile yake na namna ambayo nimemfuatilia ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, lakini hakucheza msimu mzima. Ikangalombo alifeli sababu Ikangalombo alikuja naye nusu msimu alikuwa hajacheza AS Vita Club. So utaona namna ambavyo kunakuwa na changamoto, mchezaji anakuja fresh kutoka nyumbani hajacheza mpira, ni changamoto nyingine. Kwa hiyo Yanga wamesajili, wameongezea ongezea nyama, ila wameacha baadhi ya nyota muhimu sana. Mtu kama Khalid to me ni mchezaji ambaye amedhihirisha ukubwa wake na ukomavu wa hali ya juu ndani ya Yanga, amewapa mataji, amewapeleka Yanga katika next level. Eneo la mbele Yanga ndo amefanya kufuru, kwa sababu mtu kama Ange Celestine Ecua ni moja ya washambuliaji ambao anaweza kucheza kati kama namba 9. Ni yule mchezaji ambaye anapenda kucheza kwenye box pale, na jamaa power shoot yake sio mchezo, anapiga mashuti ya mbali, anaweza kuingia kwenye box, ananyumbulika. Lakini kingine faida alionayo ni kwamba anapiga hadi free kick, so ni mchezaji flexible sana uwanjani. Ni wale maball dancer, mchezaji ambaye ananyumbulika sana. Alafu anaweza kucheza namba 10, anaweza kucheza namba 9, anaweza kucheza namba 7, anaweza kucheza namba 11. So ni versatile player, mchezaji ambaye anaweza kucheza eneo kubwa zaidi uwanjani. So sajili bomba ambayo Simba alikuwa anamtaka, Yanga akapindua, na ni moja ya sajili ambayo Yanga wanajivunia mpaka sasa, Celestine Ecua. Lakini ukiangalia wameongeza chuma kingine pale mbele. Kuna mwamba bwana mmoja anaitwa Andy Bobo Boeli. Boeli bana ametoka kwa mkopo pale katika kosa timu ya Sekhukhune ya pale Afrika Kusini. Mechi 25 amefunga goli 6. So ni mchezaji ambaye hakuwa na msimu bora kule, lakini msimu 2022-23 akiwa Power Dynamo pale Zambia alifunga goli 18 akawa MVP na ndo akawa top scorer katika ligi ya Zambia. Lakini baadaye msimu ulioisha 2023-24, kabla ya kwenda Sekhukhune, msimu ulioisha juzi hapa 24-25, Andy Boeli alikuwa pale Power Dynamo, alifunga goli 8 msimu mzima. Alianza kushuka kupoteza ubora wake, na Fred Michael Koblan ndo alikuwa mfungaji bora. Na huyo Fred Koblan alitoka kule nusu msimu amekuja kucheza Simba, maana aliondoka kule akiwa amecheza nusu msimu tayari alikuwa na goli 14. Na bado akaja Simba na bado akastiki kama kama top scorer wa ligi ya Zambia, sio unaelewa vizuri. So bado uwezo wake unaanza kushuka. Andy Boyeli anatoka pale anaenda Sekhukhune, uwezo wake ulikuwa umeshuka pia. Mpaka wanamtoa kwa mkopo kwa mwaka mmoja, it means kwamba alishuka uwezo. Sasa anaenda kwa Yanga, kuna wapishi, kuna walishaji wengi wazuri, kuna quality ya wachezaji. Mtu kama Pacome, mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, mtu kama Duke Abuya, mtu kama Bala Conte, Celestine Ecua, Mohamed Doumbia, hao ni wachezaji ambao kazi yao ni moja tu bwana. Andy Boyeli, Bobwa, goli hilo hapo. Na Andy Boyeli ni number 9 typical ambaye ana uwezo wa kukaa pale nyuma na muda wote akamsalimia goalkeeper. Yaani yeye ndo maisha yake aliyochagua. Simba wanamkumbuka dhidi ya Power Dynamos waliwafunga Simba. Katikati ya watu wanafikiria Boyeli kaweka. So ligi yetu ni tofauti na South Africa. Ligi ya South Africa ni ngumu. Sasa anakutana na mabeki wetu tia maji tia maji, atafunga, ana uwezo wa kufunga sana. Issue ni kwamba aje ashindwe kuadopt na aje ashindwe kuendana na kasi ya Yanga kama ambavyo alikuwa kina Sapong, kina Yikpe. Hapo ndo mtihani utakapoanzia. Lakini kama mwamba Andy Boyeli atakuja click haraka, naona amechagua jezi ya Mayele, jezi namba 9. Kwa hiyo naamini kwamba wana bonge moja la timu na kuna namna ambavyo naona msimu ujao kuna ushindani mkubwa sana ndani ya Yanga. Yanga wamesajili vizuri sana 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 msimu huu.
Sasa mimi nikushukuru sana bwana Friji Bovu.
Bana, asante, tuko pamoja, karibuni tena.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.